Ukikaa tu chini vizuri, mtu wa akili, utaona papa pia ni mtu wa muhimu kwa familia. Juu papa ni mtu mwenye anaweza jinyima, lakini akishe familia yake inakaa vizuri. Papa anatembea hata na inawea imeraruka hadi imepaki kamba, lakini pato tu anaifaa. Viatu zimeraruka, hakuna tofauti ya viatu ya kuenda kwa kiparua na ya kuenda kwa wageni, zote zinafanana. Lakini anakisha familia yake anafaa designs, wanafaa fashion, wanakula vizuri, wanalala vizuri, watoto wanasoma, pipi anaenda kwa saluni, yeye mwenyewe anatumia 10 pop kunyoa kipara. Shati ni kama tu ako na mbili, trouser sasa tusiongee, ako tu na moja. Ani papa anajinyimanga kabisa. Kitu inafanyanga watoto waweziona papa anajinyima ni mama. Mama papa na hustle huko nje, anapigana na maisha, anachituma, alafu akimtumia pesa, yeye akinunulia watoto chakula ama akiwafanyia kitu, anaanza kuwaambia hata papa yenyewe huko nje sahii ako na mapipi wengine tu, hata ametusahau, afanyangi kitu, alituacha tu. Sasa watoto wanakuwa against papa, lakini baba ni mzuri tu. Tafadhali fenye una treat tu mama yako, treat papa yako hivyo. Wote ni wa muhimu.